Bwana, katika mwendelezo wa story ya Founder TZ, dogo ambaye anatokea pande za Nyarugusu mkoani Kigoma na majina yake yanafahamika kama Biamungu Lode. Bwana, dogo huyu amekuwa na story nzuri sana ambayo imewagusa watu wengi sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kwanza nikurudishe nyuma kidogo ni kwamba kama unavyoweza kufahamu ni kwamba dogo huyu tayari amekwisha pata shavu kutoka kwa Babu Tale na kuweza kusomeshwa katika shule ya St Mary's. Vile vile pia na kupatiwa nafasi ya kurekodi EP yake ambapo EP itakuwa na ngoma 4. Sasa good news ni kwamba Founder TZ ameweza kushirikishwa kwenye ngoma ya msanii ambaye anaitwa Y Prince. Ngoma hiyo inaitwa Msukule. Sasa ngoma hii bado pia imekuwa imeibua hisia za mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania kutokana na idea ambayo Founder TZ amekuja nayo humu ndani. Sasa katika kipande cha video ambacho kinasambazwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na teaser ya nyimbo hiyo, kinaonyesha Founder TZ akiwa na Y Prince, vile vile katikati akiwa ndio mama. Mama huyu ambaye kwenye ujumbe wa nyimbo hii anaonekana ndio anapewa ujumbe na Founder TZ kwamba nisikilize mimi mwanao, kwamba hichi kifo ambacho nimefariki sio kwamba ni mipango ya Mungu, msimlaumu Mungu bure, bali ni imani ambazo za kishirikina zimetumika mimi kuweza kuondoka duniani. Sasa hii ni idea ambayo Founder TZ ameweza kuitumia kwenye nyimbo hii ambayo inaitwa Msukule. Sasa mpaka sasa hivi watu wengi wanajiuliza kwamba Founder ana kipaji gani kiasi hiki kuweza kuandika nyimbo ambayo inagusa hisia za watu wengi. Lakini vile vile licha ya kipaji cha Founder TZ bado amekuwa akipata mashabiki kila siku kutokana na ngoma yake ya Nitatokaje kuweza kufanya vizuri sana kupitia mtandao wa YouTube, ambapo hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 1,200,000. Sasa hii ni zawadi ya pekee na zawadi kwenye tasnia ya muziki, zawadi kwa mashabiki wa muziki pale mkoani Kigoma baada ya kutokea kipaji hiki cha dogo Founder TZ, dogo ambaye amekuja kuwasha moto kwelikweli kwenye tasnia ya muziki. Sasa tusubiri tuone ngoma zake ambazo zinafuata zikiwa chini ya producer Ayoliza kama Babu Tale alivyoweza kuidhinisha hivi karibuni kwenye interview kwenye kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi Media. Ni jinsi gani ambavyo Founder TZ atakuja na ngoma zake hizi mpya. Basi kwa mengine mengi zaidi kuhusu Founder TZ, sisi kama ZTV tumekuwa tukikuletea taarifa zetu kila siku, ambapo ndugu mtazamaji tunahakikisha kila siku tunakata kiu yako ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia sisi, na jukumu letu ni kukuletea tu basi wewe mtazamaji, ili uweze kuwa na wakati bora zaidi wa kupata taarifa zetu moto moto. Basi cha muhimu kabisa ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, cha muhimu ni kuweza kusubscribe channel yetu hapo chini, vile vile kubonyeza alama ya kengele, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.